Waliulizia ya kwamba yuko wapi mfalme aliyezaliwa, maana tuliona nyota yake mashariki, aliyezaliwa mfalme. Hiyo jambo nao ambaye anaitwa Herodia ni mfalme tayari. Hiyo jambo alikufurahisha huyu mfalme anaitwa Herodia, kwa sababu alijua mfalme lazima ufalme ungetolewa kwake na ukapelekwa kwake. Mwa Yesu ndio ungeondolewa kwake ukapelekwa kwa Yesu. Maana wanasema tuliona nyota, ako wapi aliyezaliwa mfalme? Amen.
Amen.
Maana tuliona nyota. Na Biblia inasema kutoka pale walijaribu mbinu zote, mfalme alifadhaika, alianza kuhuzunika kwa sababu anashindwa. Inaweza ikawaje kuna mfalme mwingine anakuja kuzaliwa katika majira yangu mimi nikiwa mfalme? Yesu ndiye. Hapo ndipo waliosema na kwamba akawadanganya hao watu mamajusi, akawaambia mtaenda msachi mahali ambapo mtaona ule mtoto, na mkiisha kuona mahali amezaliwa, na mimi mniite, na mimi niende nikafanye nini? Nikamwabudu. Lakini siri haikuwa akamwabudu, ilikuwa ni secret, alikuwa na plani fiche, alikuwa ndiyo ile mtoto akamuua. Mwa Yesu ndani. So wale watu maana walikuwa na mcha Mungu hao wa mamajusi, walipoenda Mungu akawatokelezea usiku na akawaambia msiende kwa Herodi, msirudie kwake, kwa sababu ako na mpango wa kuua nani? Yule mtoto. Yesu ndiye. So Biblia inasema walienda kwao kupitia kwa njia zingine. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ana search ile report, aliita walimu wa neno ndio wapeleleze vizuri. Na kumbuka ya kwamba hii majira ya Yesu yule wakati ambapo alisema watoto wote chini ya miaka 2 wote wauliwe. Mtoto akizaliwa kama ni wa kiume, yeye anauliwa. Kwa sababu gani? Mfalme Herode hataki akasikia kana kwamba kuna mfalme mwingine angeinuka kwa majira yake. Sema tutainuka tu kwa jina la Yesu. Katika hali ya mfalme, maana anafadhaika, alijaribu azuilie, lakini haikuwezekana. Amen, haikuwezekana. Hawa watu kwa sababu walikuwa wacha Mungu, waliongozwa na nyota, na Biblia inasema waliota ndoto. Amen. Kwa Yesu nataka. Na ndoto ikawa ikisema ya kwamba walipokuwa wanatembea waliambiwa na ya kwamba mfalme anataka kuoa mtoto, kwa hivyo msirudie kwa Herode. Kwa hivyo majira kama haya, unapokuwa unatembea na Mungu, wewe utaota ndoto. Mungu atakuongelesha, Mungu atakutayarisha. Mwa Yesu nataka atakuambia ni majira aina gani. Mungu atakuonya, Mungu atakuandaa. Amen. Na kile kingine ni chako cha kulinda kitu kinaitwa nyota. Sema nyota. Moya Yesu na kama ujuangi, kila binadamu Mungu alipokuumba kuna ile nyota uliyoimbiwa na Mungu. Na saa zote shetani inakuwaka katika saa ya kutaka kuua ile nini? Nyota. Maana hao walipotoka wakiwa wanaenda, nyota ilipaa juu yao na ikawaongoza. Lakini punde tu walipoingia kwa Herode, nyota ikapotea. Ikapotea. Mwa Yesu ndiye. Lakini Biblia inasema walipotoka tu kwa Herode, wakaanza safari yao, ile nyota ikaonekana tena. Mwa Yesu ndiye. Wakaangalia, wakaona ya kwamba ile nyota baada ya kuingia kwa Herode, Herode hawezi akaonekana, akaona nyota. Kwa Herode hakuna nyota. Lazima tukatoka kwa Herode kama nyota zetu zitang'aa. Mwa Yesu na lazima tutalinda nyota. Lazima tutaangalia ni wapi ambako tungeingia tukalinda nyota zetu, na ndio nyota zetu zikuwa na safe place. Amen. Mwa Yesu na kwa hivyo nyota, unaona ya kwamba maana huyu ni mfalme, aliangaliwa, alikuwa na nyota. Utapigwa vita, shetani angejaribu mbinu zote anyamasishe maisha yako, akisha kujua nyota yako ni ya kuenda wapi. Kwa Yesu na sijui kama ushawahi ya kwamba shetani afuatiliangi watu ambao nyota zao sio za kwenda mbali. Kwa Yesu na unapoona unafuatiliwa, unapigwa vita, juu ya kwamba uko na nyota ya kuendelea. Kwa Yesu.
Unapoona mambo unajaribu, hujui ni shida gani uwanga inaingililia. Shetani hataki kitu ingine kwako, anatamania jinsi ya kukamata nyota yako. Sema hataweza.
Hataweza.
Kwa jina la Yesu. Na ni wajibu wako na ni wajibu wangu wa kutaka kujua ya kwamba kuna nyota ambayo Mungu alikupatia, na ni wajibu wako wa kulinda ile nyota. Mwa Yesu na daima. Na tunaposimama kwenye pengo, tunakuwa watu wa kutafuta uso wa Mungu, nyota zetu zitang'aa. Amen. Alipotoka kwa Herodia, nyota ikang'aa tena. Amen. Mwa Yesu na daima. Mungu alikuwa akiniongelesha asubuhi nilipokuwa ananipatia ujumbe, na akawa akinionyesha jinsi wengine wetu tunashindwa kulinda nyota. Mwa Yesu na daima. Kwa sababu nyota hautailinda ukiwa huna nafasi ya Mungu. Nyota yetu tutailinda tukiwa na kazi wakati wa kuomba. Tutalinda nyota zetu kwa ibada. Tutalinda nyota zetu kwa kukaa maisha ya utakatifu. Amen. Nyota zetu tutazilinda kwa wakati ya kufanya kile ambacho Mungu anaona kinafaa. Amen. Hao watu, naona hao watu ambao wanaitwa mamajusi, Biblia inasema ya kwamba wanaitwa, they were known as a wise man. Amen. Ndio ukemboja wise man yuga wicha. Opposite of wise man. Why Yesu. Wale? What is the opposite of a wise man? Foolish man. Foolish man. Tuo kwa kama wale foolish. Kwa hivyo wise man. Kwa hivyo hao watu Biblia inawaita a wise man. Why? Kwa sababu wangejua, wangepambanua kitu kinaitwa majira. Wangeelewa hii ni majira ya aina gani. Kwa Yesu. Ndio cha ukweli. Leo wakati Beni amesimama hapa, nimesoma vitu nyingi sana. Ingawaje ameongea vitu mingi, lakini angalau tosa hapo point wanaemba no yeba. Tokeanga point yeta.